Marioo ameachia video ya wimbo wake DearEx, wimbo ambao ulitoka muda kidogo na umekuwa ukifanya vizuri tangu kuachiwa kwake. Ikumbukwe pia usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, Marioo amefanya show pale Kidimbwi na ilikuwa ni usiku maalum kabisa kwa ajili ya kurelease video ya DearEx ama uzinduzi wa video hii ya DearEx. Wengi tukawa tunajiuliza kwa nini pengine anaweka nguvu kubwa kwenye video hii. Nadhani majibu yameanza kupatikana sasa baada ya kuwa tumeiona hii video. Video noma kabisa ikiongozwa na director Kenny ambaye amefanya kazi kubwa sana humu ndani kiukweli. Ni miongoni mwa video bora ambazo zimetoka mwaka huu 2022. Nadhani wengi mliotazama mtakubaliana na mimi kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo imefanywa humu ndani kwa director pia, lakini msanii ambaye ndiye muhusika mkuu wa hii video. Ni video ambayo haina story, ni kama video nyingine ambazo tumezoea kuziona. Kuna matukio tu yanaonyeshwa ambayo yana relate na kile ambacho kinaimbwa ama yanafanana na kile ambacho kinaimbwa kwenye audio. Mfano mzuri, kuna scene mwanzoni kabisa mwa video, kuna huyo dada ambaye ameigiza kama ex wa Marioo humu ndani, anapita Instagram katika tembea tembea zake, unajua tena kuhangaika kurudi kwa Marioo, ampate tena Marioo arudi kwenye penzi. Anakutana na hizo posti za Marioo zikiwa zimewekwa kwenye peji yake yeye mwenyewe, na ni videos ambazo zinamuonyesha Marioo akiwa anaimba wimbo huu wa DearEx kwamba spashagi makabichi, mistari kama hiyo na nini, au sio? Lakini pia kuna scene nyingine ambayo ni noma kabisa, inamuonyesha Marioo akiwa amesimama katikati ya magorofa. Lakini katikati kwa maana gani? Yaani magorofa yamezunguka, yeye yupo katikati, ni kioo tu ambacho kinaonekana kama kimemtenganisha Marioo. Kwa hiyo ina maana unamwangalia kwa chini. Sijui director Kenny amefanyaje kuipata hii. Nadhani ni miongoni mwa maswali ambayo nina hamu kubwa sana nikiona Kenny anayajibu kuhusiana na hii video ya DearEx. Hii ni scene ambayo naweza kusema imewafikirisha watu wengi sana wakijiuliza kimefanyika nini hapa? Kenny amewezaje kufanya kitu kama hiki? Yaani kukutanisha majengo kama haya, lakini pia inaonekana kuna kioo kimemtenganisha Marioo na amesimama, yuko comfortable kabisa katikati juu ya haya majengo. Sio kwamba amesimama kwenye jengo, yani katikati ya haya majengo yenyewe. Nadhani ukiona hiyo picha hapa ama screenshot utakumbuka kama umetazama video hicho ambacho nakizungumzia hapa. Kuna scene nyingine pia ambayo inamuonyesha Marioo akiwa kama ni lecture, anafundisha darasani na yuko na wanafunzi pale, anawauliza vipi, utamrudia ex wako ama bora kufa? Wanafunzi wanamwambia bora kufa. Kuna scene nyingine pia mwishoni inamuonyesha Marioo akiwa na dancers wamevalia nguo fulani nyekundu, chini suruali kama nyeusi hivi. Moja ya scene nyingine noma kabisa kwenye video hii. Kwa hiyo ni video ambayo ukitazama najua ina vingi sana vya kukuvutia ambavyo vitafanya uendelee kuipenda, uitazame tena na tena. Na naweza kusema hii ni miongoni mwa video ambazo zinastahili kupata tuzo katika zile video bora ambazo zimetoka mwaka huu 2022. Hongera sana kwa director Kenny, lakini pia Marioo kwa kazi hii nzuri kabisa ambayo ameifanya humu ndani. Umevutiwa na nini hapo kwenye sehemu ya comments? And then hakikisha umesubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.